Karibu mtazamaji wa Ayoma Media, tuzungumze na mkuu wa kitengo cha idara ya habari na mawasiliano kutoka Azam FC. Hapa namzungumzia Thabit Zakaria Zaka Zakazi. Wamerejea sasa kutokea Mtwara. Tueleze tu maandalizi ya kile ambacho kinaendelea kwa upande wa Azam FC mara baada ya kutinga katika fainali ya kombe la Azam Sports Federation. Lakini ana mengi ya kutueleza, tuna muda mrefu sana tujazungumza naye. Kuna vitu anaviandikaga mtandaoni, hivyo mimi ndo navipendaga sana, avitoe ufafanuzi. Zaka, habari yako?
Habari ni njema, njema sana.
Njema sana. Umeongezea sana.
Ya, kwa sababu tumeingia fainali. Sisi ni timu ya kwanza duniani kuingia fainali ya mashindano alafu haijui itacheza na nani kwa zaidi ya wiki. Yaani timu inaingia fainali alafu mpinzani haimjui zaidi ya wiki. Yaani mnakaa wiki nzima au wiki mbili mnasubiri mcheze na nani. Ndio timu ya kwanza duniani sisi.
Kwa hiyo mnasubiri tu taarifa kwamba mnakwenda kucheza na nani?
Ya, tunasubiri. Nasikia katika wapinzani wetu mmoja wapo ni Yanga ambao wanaowania kucheza na sisi kwenye fainali. Na shinda jana tunacheza naye fainali. Ndio anakwenda fainali.
We Yanga kashinda kombe la shirikisho barani Afrika, sio kombe la shirikisho la Azam Sports. Utofautishe.
Mimi nimesikia tu kombe la shirikisho. Nikajua sisi tumeshinda kombe la shirikisho na wao kombe la shirikisho, basi tunakutana kwenye fainali.
Kwa hiyo ulijua baada ya jana mnakutana nao fainali.
Ndio tunakutana nao.
Zaka.
Kabisa mimi nilijua hivyo.
Wow, basi ngoja nikurahisishie. Wao wako kwenye michuano ya CAF Confederation na huku ni Azam Sports Federation Cup.
Kwa Kiingereza kidogo inaeleweka eleweka. Kwa Kiswahili nasema tu shirikisho shirikisho basi.
Ila kwa Kiingereza.
Kajua na ndio kidogo napata naona tofauti. Si maneno hayo sielewi maana yake nini, lakini napata tofauti. Yaani naona unavyotamka hili na hili unatamka tofauti. Unajua kwa Kiswahili unasema tu kombe la shirikisho, kombe la shirikisho basi.
Lakini taarifa zao jana ulizipata.
Ya, nimesikia wameshinda, watu wanashangilia tumeshinda kombe la shirikisho, najua wanajileta hawa, tutakutana nao Tanga.
Wanajileta au ni ratiba ipo Zaka?
Si wanashangilia. Wanashangilia kwa sababu sisi tulishatangulia, kwa hiyo wanajileta wenyewe. Baadaye nikaanza kusikia bado bado. Sasa bado nini? Ndio hapo vitu vimenichanganya kabisa. Bado nini sasa?
Aliposikia bado bado.
Bado nini tena?
Bana jana wameshinda.
Wanasema kuna mechi ya marudiano. Sasa mbona sisi haturudiani na Simba? Na Simba sio tupe mechi ya marudiano na Simba.
Mnataka
Na sisi tupewe marudiano. Sasa unaendaje finali unacheza mechi moja?
sasa kwenye marudiano kuna aggregates.
Tucheze.
Mfano sasa hivi nyinyi mna goli mbili, mkirudiana Simba akishinda tatu mmetoka.
Kwa hiyo inabidi sisi tushinde 4.
Aidha mtunze ushindi mlionao au ongeze goli au suluhu ya lolote hapo, aidha 2-2, 1-1.
Si bwana tunataka kushinda tu, si mambo haya mambo kwa sababu vidole sasa hatuwezi bwana. Si watu mechi ya pili na sisi turudiane tukashinde. Kwa nini Yanga wanarudiana? Yaani kwa nini Yanga wanaambiwa warudiane alafu sisi haturudiani? Na sisi turudiane tukashinde.
Mrudiane na Simba.
Nataka turudiane tushinde na sisi.
Taarifa hizi Ahmed anazo kwamba mnataka kurudiana nao?
Sijui kama na hali gani manake pale pale Mtwara nilimkamatia nje anakimbia. Nilijua nimemtoa nje uwanjani, kwa sasa kukimbia nimemkamata huko nje. Nimemfukuza mpaka nikamkamata nikamrudisha, nikamwambia waandishi wa habari mmoja huyu anataka kutoroka hapa.
Waandishi wanakusubiri.
Anataka kutoroka huyu, nikamweka pale. Sasa sijui ana hali gani mpaka sasa hivi. Simu yake haipatikani, kwa hiyo hata sielewi yani. Kwa kama yuko ya kweli sijampata.
Zaka, umempigia Ahmed hapatikani? Leo umempigia?
Hapana, leo sijapiga sasa.
Simu yako iko wapi? Umeacha ndani?
Nimeacha ofisini. Siku interview hapa ya simu ya nini? Hapa sina simu.
Kwa hali yake hujamjulia ndugu yako.
Ya kiukweli sijamjulia hali, sijui anaendeleaje.
Kwenye kurudi hamkuwa msafara mmoja.
Hapana, sirudi na ndege. Nasikia warudi na gari wakazomewa barabara nzima. Sirudi na ndege.
Mrudi na ndege gani hiyo Zaka? Wakati
Iriza.
ndege ya ardhini.
Turudi na ndege Iriza.
Kwa nini watu hawaioni barabarani kwamba watu wakawazomea?
Hata wakizomea si hatuoni kwa sababu hatujui, kwa sababu ile unajua ile yani cha nje hakiingii ndani. Kwa hiyo huwezi kuona, huwezi kujua. Waza watu wakiangalia basi hawajui kama kuna watu ndani. Iriza huwezi kuona. Iriza ile iko branded gari zima vioo, yani vioo vyake hivyo kaa vimechorwa rangi, yani huwezi kujua kama ndani kuna watu. Kwa hiyo hatukujua kabisa chochote kinachoendelea duniani.
Hamkutana hiyo kadhia. Hata kama mlishangiliwa.
Hatujui, tukujua hiyo kitu. Sisi tulipita zetu safi, njia safi kabisa. Alhamdulillah.
Umekuwa ukiwapongeza mara kadhaa Simba na Young Africans. Huyu ligi ya mabingwa, huyu Confederation. Simba ametoka kule dhidi ya Wydad na uliandika andika vitu vyako. Lakini Yanga jana ameshinda. Unamuona Yanga akifanya vizuri kwenye kombe hili la shirikisho ambalo sio ambalo mnashiriki nyinyi.
Sasa hapo sijui wao wenyewe, kwa sababu hebu niache kwanza, mimi sasa hivi niko busy na fainali yangu ya Tanga.
Sasa fainali hujajua mpinzani, unajua?
Wakati wao wanatafutia mpinzani, mimi najiandaa na mambo yangu. Kwa hiyo mimi acha ya mambo yao sasa hivi ya nani yao shauri yao watajua wenyewe. Mimi sasa hivi niko busy na fainali yangu ya Tanga.
Unajiandaa.
Basi. Mimi sasa hivi niko Tanga.
Ilikuwaje ukampata Ahmed? Na bila shaka kuna muda kama vile wewe ulikuwa unamchunga yeye tu kwamba Ahmed asitoroke. Na kwa nini ulienda kumpepea?
Ni kwa sababu waandishi wanataka kitu kusikia. Mara ya kwanza alisema kabla ya mechi kwamba sisi tutashinda hii mechi na Azam haiwezi kuwa kizuizi kwetu na ina mashabiki wasiozidi 12. Nilikuwa nataka baada ya waandishi wa habari pale, baada ya mechi kuisha, waandishi wa habari wamuulize kwamba sasa huu ushindi wote huo walioupata wale mashabiki 12 unawatosha au ushindi mwingine wawapunguze mashabiki wenu? Yaani unajua unaweza kuwa na mashabiki wachache kwa sababu ushindi ni mkubwa kuliko mashabiki. Kwa hiyo inabidi washabiki wetu wachache wachukue kidogo, afu nusu nyingine wape wao, wao si wako wengi. Sasa waandishi hawakumuuliza.
Waandishi wakamuuliza hilo swali.
Hawakumuuliza. Kwa hiyo shida yao walikuwa wajibu tu hilo swali kwamba aine hao mashabiki wao wengi mnafanya nini sasa? Kwa hiyo ukiwa na mashabiki wengi unafikiri wataingia uwanjani? Tutakupiga na mashabiki wao, afu mtaanza kuona aibu.
Kwa hiyo mashabiki hao hao wakaenda kugeuka tena barabarani.
Ila sasa sijui. Hiyo tu niliona kuna picha wanasema sijui niona kwa video sijui mara. Alafu kitu kingine mambo kinanikera. Yaani sisi tunawafunga afu wanasingizia njaa. Oh, hatujalipa mishahara tuna njaa. Sasa njaa zenu sisi zinatuhusu nini? Kwa hiyo sisi tumefunga watu na njaa kumbe.
Ingizia njaa.
Sasa sema sijalipa bonus, hawajalipa bonus. Ahmed mwenyewe anasema wao hatujalipa bonus. Yaani kama vile bonus hawajalipa ndio maana wamefungwa. Sisi tumewafunga simu mechi zote tumewafunga, maana zote hawajalipa bonus. Kumbe wenzetu wana njaa namna hii. Sasa wasio wanacheza mechi na njaa, wao wanalipana kwanza ndio waje kwenye mechi.
Kabla ya mechi Hashimu alisema hivi, Dube uko kambini alikuwa analia tu, anauliza mbona yule hayupo, mbona yule hayupo. Hashimu akaambia yupo mwingine. Ni kweli Dube alikuwa na hali hiyo au ni Hashimu tu anatupanga kwa mitandaoni?
Hapana, Dube hata kucheza hii mechi alikuwa hataki baada ya kusikia Aisha hayupo.
Dube alikuwa anataka kucheza ile mechi.
Wala alikuwa anasema sasa mimi nacheza mechi ya nini? Mai wangu hayupo. Kwa hiyo baadaye kipindi cha pili Mbombo kaumia, kabidi mwalimu akae akaongea naye, bwana sikiliza bwana, kamalizie tu mchezo hivi na basi, akaenda akafanya kazi yake ndogo akaondoka. Lakini kimsingi ile mechi ilikuwa haimuhusu.
Kwa mechi aina gani Zaka? Mnakutana na Simba mara ya tatu kwenye msimu mmoja, kwenye ligi mara mbili mkimfunga, lakini
Mara moja. Tulifunga mara moja, mara nyingine sare.
mlifunga mara moja mkatoa sare ya 1-1, mkakutana tena Mtwara na Ngwanda sijaona, na mpaka wimbo ukaposti. We mzee wewe,
Baada ya ile mechi sisi uwanja tukauita Nangwanda tumeona. Wao ndo tabaki sijaona wao. Wao ndo waendelee kusema Nangwanda sijaona.
sijaona.
Sisi tumeona, si Nangwanda tumeona.
Azam mnasemaje?
Nangwanda tumeona na tumeona goli zetu mbili. Ya mechi ilikuwa nzuri kwa upande mmoja, lakini iliharibiwa sana na hali ya uwanja. Uwanja haukuwa mzuri ya kutosha. Yaani watazamaji wangeweza kupata kitu bora zaidi ya kile kutoka kwa vipaji vya wachezaji waliokuwa uwanjani. Wangeweza kupata kitu, wangeweza kufurahia kitu bora zaidi ya kile, hasa neutrals. Unajua mashabiki ambao timu zao zinacheza mara nyingine wao wanafurahia tu timu yao haifungwi. Yaani hata mguu ulikienda huko. Lakini kwa mtu ambaye anaangalia mpira akiwa neutral, yani hana pressure ya kushinda wala ya kupoteza, ndio anaweza kaangalia akaona hii mechi leo kiwango kidogo sana. Unafahamu? Na ni kwa sababu ya uwanja, hali ya uwanja haikuwa nzuri ya kutosha kwa hadhi ya nusu finali. Unajua unabidi ku entertain watu. Unajua Akaminko ule anapochukua mpira anafanya vile, anakaa kwenye uwanja mzuri anafunguka, unajua. Yaani watu wangepata burudani nyingi zaidi ya ile uliyoiona pale. Lakini ndio hivyo, uwanja ule tulicho hapa hicho kasungura kalikuwa kadogo, watu samehe. Safari ijayo tunaomba uwanja Mkwakwani uwe bora, tukaoneshe mbungi nzuri.
Kizuri na mpinzani yoyote yule kati ya Singida na Yanga.
Oh, kumbe ndo hao. Kwa hiyo
Hao ndo bado hawajacheza sana nusu fainali ya pili, si iliahirishwa? Yanga alikuwa na mechi za kimataifa.
sasa ndo jana nusu finali amecheza Yanga.
Zaka, nimekwambia ni Confederation na nyie mko Azam Sports Federation Cup. Mzee, umri unaenda.
Naomba unisamee. Haya makonfo konfo nini sijui mimi ananichanganya mimi.
Makomfo na kuchanganya.
Ananichanganya makonfo konfo nini. Wewe ukisema tushirikisho na
Tamba. Mnamtambia Simba. Maana yeye alisema huko ndiko ambako anaelekeza nguvu.
kuna vitu viwili tofauti. Kuna sisi kufurahia ushindi wetu na kuna kuwatambia Simba. Sisi hatuwatambii Simba.
Nyinyi mnafurahia ushindi wenu.
Sisi tunafurahia cha kwetu. Yaani isiwe kufurahia cha kwetu ikawa dhambi. Hapana. Yaani kunaweza kawa kuna wewe na mimi tunaumwa ugonjwa mmoja. Alafu kidonge kipo hiki.
Kimoja.
Mimi nikinywa kile kidonge nitapona, wewe utakosa, utakufa. Sijakuua mimi. Yaani mimi nimejitetea mwenyewe kupona. Yaani sio lengo langu ni kuue wewe. Mimi sikusababisha kidonge kiwe kimoja. Mimi nimekunywa ili nipone mimi. Kama ukinywa wewe nikafa mimi, haina maana kwamba wewe umeniua mimi. Hapana. Kwa kidonge kilikuwa kimoja pale Nangwanda. Sisi tumekunywa tumepona. Sisi tunafurahia ushindi wetu. Sisi hatucheki watu. Wala hatucheki watu wala hatuzomei watu.
Sasa kwa nini unaandika andika?
Sinafurahia.
Kufurahia ndo mpaka uandike Zaka. Kuna vingine unaandika unasema ukifa kiume nchale. Furahi.
Mtangazaji alisema.
Sawa,
Mtangazaji wa ile goli alisema hivi, ukichimama nchale, ukikimbia nchale, ukifa kiume nchale, yani nchale, yani ufanye chochote kile nchale. Kwa hiyo mtangazaji wa mechi, sio mimi. Mimi nimenukuu alichosema mtangazaji.
kwa wewe ni mnukuu mtangazaji.
Mtangazaji wa mechi alisema hivyo baada ya Dube kufunga goli la pili.
Nimeuliza Lusajo, pengine Dube waga anawaambia nini zikaribia mechi za Simba na Azam FC, huwa anawaambia nini? Alichonijibu akaniambia hivi, inaonekana watu kama vile wanamsahau Dube.
Kweli huwa inatokea. Yani kwa hilo jibu lake alokupa. Nadhani kuna ushahidi hata wachezaji wengine kusema watu wanawasahau. Kwenye kombe la dunia la mwaka 2002, sijui kama ulikuwa ushazaliwa. Kuna Okay.
Zaka nimezaliwa.
Basi hilo kombe lenyewe lakini huna picha nalo kichwani. Kuna striker mmoja alikuwa anaitwa Ronaldo de Lima. De Lima alikuwa ameumia kama miezi 18 iliyopita, alikuwa hajacheza mpira. Alafu baadaye kuna siku alikuwa anahojiwa na waandishi wa habari, wakawa waandishi wa habari, yani akawa anaona mitandaoni watu wanatabiri nani atakuwa mfungaji bora wa kombe la dunia. Yeye hayumo. Akawa kwenye mkutano wa waandishi wa habari wanamuuliza bwana, wanasema Michael Owen, kuna mchezaji anaitwa Michael Owen wa Uingereza, kuna Hernan Crespo wa Argentina, nani wako ndo anatajwa kuwa wafungaji bora. Thierry Henry alikuwa mfungaji bora wa ligi kuu ya England, kulikuwa na Pedro Pauleta mfungaji bora wa ligi kuu ya Ufaransa, kulikuwa na Trezeguet, David Trezeguet wa Argentina, lakini alikuwa mfungaji bora wa Ufaransa, lakini alikuwa mfungaji bora wa ligi ya Italy. Walikuwa wanatajwa kwamba hawa watakuwa wafungaji bora wa kombe la dunia. Ronaldo akasema ina maana mimi watu wamenisahau, hawajui kama nipo eh?
Hawajui kama hivyo.
Na akaenda kuwa mfungaji bora wa kombe la dunia. Akifunga goli 8, alifunga goli 8 2002. Na kwenye kombe la dunia tangu Ronaldo afunge goli 8 2002 hajatokea tena mfungaji mwingine afunge goli nyingi kama hizo hadi Mbappe mwaka jana 2022. Maana yake miaka mingapi imepita? Miaka 20. Ndio Mbappe anakuja kufunga tena goli 8 kama alizofunga Ronaldo de Lima 2002. Lakini walimsahau. Kwa hiyo anachosema huyu ananikumbusha kumbe ala, kumbe huwa wanasahau. Basi wacha wakumbushe. Anawakumbusha kwamba yupo. Sio, umenielewa? Asante sana.